Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.
Na huo mpango kazi wa mwaka mmoja tumesema tutajenga ofisi za wilaya na ya mkoa wilaya zote. Kwa hiyo naamini mchakato umeshaanza na tayari wale makatibu wa wilaya mpaka tarehe 15 wanatakiwa wawasilishe maeneo ambayo tunaamini wanakubali kujenga ofisi zao. Na tumewaagiza yasiwe na migogoro. Yaani ni maeneo ambayo tunahakikisha hati zake ziko vizuri na ziko salama ili sisi tuingize nguvu zetu. Na mpango wa namna ya kujenga tumekubaliana pamoja na baraza la mashehe tutatumia misikiti yetu. Kama pia shehe kule Katavi mimi nilikuwa na misikiti 146 tu mkoa mzima. Hapa ni wilaya hii. Kaambia hiyo ni fursa, tutaitumia vizuri lakini tuende vizuri. Kwa hiyo tumewaagiza na wilaya zote nimewaagiza wafungue akaunti. Nimeambia hela sitaki zikae mkononi kwa mtu. Kwa hiyo nimewapa mpaka tarehe 18 mwezi huu, nataka waniletea akaunti ambayo hawana. Ile michango ile tunaiendesha sisi tutaingiza kwenye kapu moja, alafu tunachokipata kama ni kununua tofali tunanunua za wilaya zote na sehemu ya mkoa. Alafu tunaenda kwenye usimamizi ule wa ujenzi. Lakini tunayo kazi ambayo tunaendelea nayo ambayo tumekubaliana. Kazi hizi zinahitaji wataalamu. Tumekubaliana na Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa tutateua wataalamu. Tayari tumeshaainisha vitengo karibu 13 ambapo tutakuwa nao. Vitengo hivyo ni kitengo cha afisa mipango, afisa wa takwimu, tuwe na afisa manunuzi, tuwe na afisa elimu, tuwe na watu wa hamasa, tuwe na mwanasheria na vyombo vingine kama maafisa ardhi, ili tupate angalau kusukuma kazi kwa haraka. Tukipata wataalamu wazuri, kazi zetu ziende kwa haraka. Na naamini wataalamu wao tumewaomba, tukiwapata tutatengeneza mpango kazi wa miaka 5 wa mkoa wa Singida kwa kuangalia tuanze na kitu gani alafu tufuate na kitu gani. Na mimi nakuhakikishia tasimama vizuri kwenye utendaji wangu, pia nitaleta muunganiko wa viongozi, muunganiko wa waumini ili sote tuwe kimoja. Naamini kwa mipango tunaipanga itatusaidia kuwa wamoja, kwa sababu tunafanya kazi pamoja, tunafanya kazi kama timu, na itakuwa ni rahisi kutuonyesha kwamba tuko kama timu moja. Na hapo tunaamini Mwenyezi Mungu tunamwomba tusimamie na tutaenda vizuri. Na mimi ni mwahidi Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa kwamba niko tayari kufanya kazi na kwa uadilifu na kwa usahihi ili tuendeleze mkoa wetu wa Singida. Kwa hiyo mimi nikuombe sana, karibu sana na tuwe pamoja na tutakuunga mkono kwa shughuli mbalimbali za kiserikali, kwa sababu na sisi ni sehemu ya wananchi, tuna wajibu wa kufanya kazi hiyo. Na nitumie fursa hii Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, niwaombe viongozi wenzangu, niwaombe wananchi wenzangu, tunakwenda kwenye kufungua shule. Tupeleke watoto shule. Sio vizuri kama wazazi, kama walezi, tuje tena na sisi kuanza na migambo hatujapeleka mtoto shule. Shule ni elimu ambayo inatuletea manufaa. Tunaomba sana. Hali ya sasa hivi jamani, hata kwenda kuuza nyanya inahitaji usome. Tuache ile habari kwamba bwana hata sisome bwana, sio tunaozesha watoto wetu. Tuwaache wasome, tuwapate elimu, tuwawe kama mkuu wa mkoa, wawe kama Mheshimiwa Rais, ambapo sasa hivi tunaona fursa ya wanawake tunaiona wanaipata na wanafanya vizuri. Sasa simbanie mtoto wa kike nyumbani. Wapeni fursa ili na wao watumie fursa yao ya Mwenyezi Mungu aliyojalia kuja duniani, waweze wakafanya vizuri katika maisha yao na kutuongoza na sisi wanaume vizuri. Maana mama yetu ni mlezi mzuri, si ndio? Na akina mama wana huruma. Kwa hiyo tukiwezekana tuwasomeshe sana wanawake ili tuhurumiwe na mambo yaende. Niombe sana sababu ni wakati wake, niwashukuru sana, lakini nitumie fursa hii kuwaomba, ni wakati wa kilimo, twende tukafanye kazi, tulime ili kutengeneza uchumi wetu wa mkoa na uchumi wa nchi yetu. Bila kufanya kazi hatuwezi kuendelea. Kila mmoja ajitume ili tuweze kuendesha maisha yetu, kuendesha mkoa wetu, lakini pia tuweze kuendesha nchi yetu kwa salama na amani. Tukiwa tumekaa kwenye utulivu inakuwa ni rahisi. Lakini pia nisisitize swala la amani. Ndugu zangu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, inawezekana Singida msione thamani ile ya amani. Sisi tuliokuwa nakaa mikoa ya pembeni ndio tulikuwa naona thamani ya amani. Nilikuwa naambia siku moja nimekuja hapa, ambia inawezekana nyinyi mnaona raha kwa sababu hamjakutana na hivyo vitu. Mimi mwaka jana nilienda Burundi. Tulipoenda Burundi, yani hivi hivi tulivyokusanyika hivi, Burundi hamwezi kukusanyika, lazima mpewe wanajeshi wa kuwalinda. Yaani hamna kabisa uwezekano wa kutembea tu kwa uhuru, kule hakuna. Unaona? Lakini pia sisi katika kutembea tulienda msikiti mmoja kusali. Wakati tunasali, Mheshimiwa Sheikh Mkoa, Mwenzetu alitangulizwa bwana, nenda kasalisha. Yeye tu anasema Allahu Akbar, ikapigwa risasi. Ta ta ta. Sawa. Akashtuka. Kabla hajiandaa endelee, kapigwa ya pili, akaahirisha kusalisha. Akarudi nyuma. Baadaye kwa sababu taratibu zile za ibada watu wanajua, akatangulia mwenyeji akasalisha, ikaisha. Alipoisha ndio tukaambiwa mashehe, sisi ndio hivi tulishazoea. Yaani hapo wana mambo yao. Nikasema kwa kweli sisi tuna nafasi ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametupa neema ya amani kubwa kubwa mno. La pili ambayo nililiona ofisini kwangu wakati niko Katavi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, alikuja mama na watoto hawa. Yule mama aliponifikia saa 2 usiku, tumesali isha tumemaliza, naambiwa kuna wageni, nampokea mama na watoto wanne wadogo. Nilipompokea nikamuuliza mama, vipi sasa mimi na shida, umetokea wapi? Burundi. Ndio akanieleza, mimi bwana pata tatizo pale kwangu ilipigwa bomu. Baada ya kupigwa bomu nyumba imeteketea, katika kukimbia, sawa, nikakimbia na watoto. Sasa na yeye alikuwa na watoto, lakini kukimbia kwake kuja kufika mbele ameacha watoto wake kachukua wa jirani. Umeona? Kwa hiyo ananisimulia, baadaye tukaongea na watu wahamiaji, tukawasiliana nao, tukawapiga picha, zikatumwa. Baadaye watoto wake walionekana Malawi. Alafu yule ambaye watoto wake ambao walikimbia wale walionekana Rwanda. Kwa hiyo baadaye tukawatuma wale watoto na mama wakaenda Kigoma, wakafanya mawasiliano, wakakutana. Kwa kweli mimi nataka kwa ushuhuda, ni mengi niweza nikasema, swala la amani tusilichezee, kuanzia kwenye familia zetu, kuanzia kwenye miji yetu na maeneo mengine, tulilinde sana. Mheshimiwa Sheikh wa Mkoa, nawashukuru sana, asanteni sana. Karibu Sheikh.
Kwa habari mbalimbali za ndani na nje ya nchi, usikose kutizama CALES TV kila siku.